Welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Hapo ndio tuna analyze. Hapo ndio tunaongea. Kwa sababu gani? Mimi sipendi ku analyze vitu ya wanaume, yaani wanaume amejibeba, anaenda kufanyia bibi yake uchunguzi. Kwa sababu unatuangusha kama wanaume. Kwa umechoka na mtu, sio ufanye ujinga kama hiyo. Lakini mwanamke akisema anaenda kufanya uchunguzi bwana yake, hiyo ni kitu mzuri. Hiyo inaonyesha anampenda. Anampenda. Sawa, kwa sababu mwanamke amewambiwa apende bwana yake, apende mtu wake. Mwanamume amewambiwa aprotect mke wake, asurvive, amsurvivie kila kitu anataka. So leo tuko na huyu dada yetu Mtanzania meupe. Ukweli ukiona Mtanzania ambao anatoka, kuna kabila inaitwa Warangi, ni weupe sana kama Somalia, ni wazuri sana kama Somalia, wanaitwa Warangi. Na Warangi tabia yao ni moja tu mbaya. Hata kama ameolewa kwa njia ya halali, lazima agawe hiyo kitu yake nje. Hata kama ni ndugu ya bwana yake atamgawia. Hiyo ndio blanda yao, lakini ni weupe, ni wazuri, ni kama huyu dada sasa, ni weupe kama huyu. So huyu dada ukimwangalia, hii ni mali safi, mali cool. Mato akukosea bwana. Ukikompare huyu na ule dada, ai, hapa siku hata wewe tunateleza mwanaume. Sasa mimi naongea kama mwanaume. Kama wewe ni mwanamke utakasirika bila nasema, lakini hiyo ni reality. Wewe umemletea bwana yako msaidizi kama huyu kwa nyumba, alafu wewe umeenda 1 month, unategemea bwana yako. Bwana yako ni pastor, bwana yako ni imam, bwana yako afili nyege nyege. Sio kama bwana yako anafeel na umemletea kamera, umemletea mali safi. Na huyu mwanamke pia ukiangalia sura yake si mtu mdogo. Huyu mwanamke ukiangalia sura yake, yeye pia ni mtu wa 40. Ni age moja tu na ule mwanamke mwingine. Huyu ni mtu amechapa, angalia ni mweupe lakini angalia sura pia. Yeye pia amechapa, yeye ako 40. Huyu anajua kitu anataka hapa Kenya. Hajakuja Kenya hapo kuonyesha nyinyi rangi yake. Amekuja kuchumba hapa. Huko huko kwao ako na watoto na ako na bwana. Sasa hapa pia anatafuta bwana hapa ambao anampea pesa anapeleka nyumbani. Lakini mali safi. Kitu nataka kuongea juu ya huyu dada, hata jina yake hajasemwa kwa sababu ameingia kwa room. Hata director J pia ameconfuse, ameona ni mali safi mpaka jina hajauliza. Lakini ni mali safi huyu dada. Hebu niambie Mato na huyu wakwe kwa room moja, Mato naweza kosa hii kitu? Na Mato tena ni mtu wa rasta, nyinyi mmeona Mato. Umeona Mato ni mtu ya look. Na dada pia mwenyewe angalieni. Angalieni dada bwana. Na dada hajakosea hapa. Si Mato ndio amekuja akapatikana tena kwa nyumba yake. Hata kama alikuwa ni rafiki yake, anajua ni mtu rafiki yake. Na jamaa huyu mwanamke saa nyingine alitolewa huko Tanzania, amekuja Kenya. Unajua amekuja Europe. So amekuja Europe na umepata mwanaume Europe anakutongoza, utawacha? Hata Wakenya ambao wako Europe, napata mwanaume anamkutongoza Europe na ameona rangi ya mzungu, atawacha? Watu pia aliona rangi ya mzungu hapa, atawacha? Hata wewe uko Uarabuni, upate rangi ya Waarabu huko, utawacha? Na kwa njia halali. Wacheni bwana. Sasa utasikia watu wengine naita huyu dada shetani, utasikia watu naita huyu dada mambo nyingi. Mimi sioni kosa ya dada hapa. Hata sioni kosa ya Mato hapa. Kosa iko ni Susan mwenyewe. Yeye mwenyewe anataka kuchunguza love. Yeye mwenyewe anataka kuchunguza bwana yake. Yeye mwenyewe anataka kujua kama anapendwa. Yeye mwenyewe anataka kujua kama anachezewa. Haya, matokeo ndio hii. Wanasema uchimba kishima uingie mwenyewe. Mtoto akilia wembe mpe panga, ni unakata kubwa kubwa haraka haraka. Yes. Si mtoto akilia wembe mpe wembe. Hapa ndio sasa iko. Sasa alikuwa anataka result. Result ndio hii imetoka. Kila siku wanaimbanga imanga, wanataka result. Result itoki positive, inatoka negative. Hapa sioni kosa huyu dada kabisa. Dada ako sawa. Yeye kama amekuja Europe, unajua Kenya ni Europe kwao. Na amepata mtu anampenda. Na hii ni kamera, kitu fresh bana. Kitu hata mimi pia nikiwachwa nayo lazima bana ni confess. Mwezi mmoja niko na hii kwa nyumba saa yote. Anapiga deki hapo, anaosha nguo zangu hapo, anapika hapo, anatembea. Paka huyu dada ameshaonyesha paka pin ya kampani, anafanya return. Wewe Susan bado unakaa hapo na unangoja unapendwa, unapendwa wapi? Haya kitu ungekimbilia saa hii, si kukimbilia mwanaume. Badala ya kukimbia nyuma ya ule mwingine, wewe sasa hii unafaa ukimbilie nyuma. Unafaa ukimbilie nyuma ya factory yako. Kwa sababu gani? Paka pin anajua anafanya return na ni rafiki yako na ulimwachia hiyo kazi si yake. So unategemea nini? Tafadhali. Hapo Susan unakosea. Hii ni mali safi.